Ah, unanichosha Masalama. Sasa unachotaka nini sasa hapa kwangu?
Na kuchosha na vipi? Nataka namtaka Juma. Yaani nimechoka.
Unamtaka Juma?
Wewe kila siku kunitesea mwanangu wewe. Kila siku ni wewe tu.
Hey, mama vipi?
Vipi kuhusu nini?
Kwa hiyo Hadija alikuwa ateseki, anateseka mwanao tu.
Anateseka na nini? Hadija alishapewa talaka, wakati wake uliisha.
Hey.
Sasa hivi alikuwa anatamba mwanangu.
Kwa chiki ndoa hapa. Hii Juma mkwe wangu.
Wewe ndio unasema. Hebu unaona kama unajizima data umesahau sijui.
Unajisema umekusahau kitu gani?
Yaani mimi ninachotaka leo hapa.
Mtafute huko huko.
Wewe hujaniambia hivyo wala sinaga itikadi ya uoga.
Hapa hamna Juma. Hapa hamna Juma.
Usiniambie hivyo ninavyokuambia.
Kwa hiyo unatakaje?
Nataka kuingia nani nimtoe Juma.
Umtoe Juma kwa hapa au kwa mama yake mzazi hapa?
Kwa mama mkwe wake wa zamani, ex mama mkwe.
Hamna ex mama mkwe, hamna kitu gani? Juma hayupo mundani na mama, naomba uondoke na kamera zako.
Sasa unabishana na mimi?
Nimechoka. Kila siku unaletea mikamera ya nini?
Nakuletea kamera mimi nawaleta mimi ndo nawapa nauli.
Nimechoka.
Na hata kama mimi ndo nawapa nauli. Yaani leo sina maongezi mengi labda. Na sitaki kujikausha maji ya mwili na maana hapa kuna jua. Si unanielewa? Ninachotaka mimi ni kuingia ndani nimtoe Juma.
Hamna kutoka.
Hadija.
Oya, naomba mzime kamera sana, ondokeni. Ondokeni. Wazime kamera.
Utawaambia wewe usiniambie hivyo mimi unani.
Zimeni kamera hapo muondoke. Na yeye Salama uondoke nyumbani kwangu, sitaki.
Wewe usijizime data.
Wewe mwenye kamera, wewe. Naomba uzime.
Oya, unaona kamera?
Naomba uzime kamera sana. Hamna kuingia nyumbani kwangu.
Hebu rejesha hiyo kamera zako za nini?
Mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotenda sana mtaani. Bado tupo nyumbani kwa Mama Hadija bana. Kidogo unaona akiwa na taharuki kubwa sana bana. Baada ya kile kilichotokea tumeona amefanyiwa bonge la fujo, lakini ni mama ambaye bana kiuhalisia ni mwepesi, ni mpole bana, ni mama ambaye anakubali kushindwa. Hatujui kwa nini. Mama vipi lakini?
Au usiniambie nakubali kushindwa, nakubali kushindwa kivipi yani kwa mfano?
Sisi tumeshuhudia live umekubali kushindwa leo bana.
Unaambia mjinga mpe cheo, nimempa cheo kaingia ndani kampata huyo Juma yake. Amempata. Si nyewe mmeshuhudia hajampata mtu yote, kahangaika, mwisho wa siku anasikia joto. Katoka kasema yuko ndani kampata sasa.
Lakini amesema yumo ndani. Au umemficha?
Nimemficha wapi?
Kuna vyumba vingi sana mle ndani.
Yaani yule dada yule mimi ananichosha kila siku. Yaani aishi kukaa kila siku alisema amtafute Mama Hadija. Yeye Mama Hadija anamuuma nini? Tanzania nzima hamna Mama Hadija, yani hamna mtu yoyote kwenda kumtafuta mpaka aniletee mimi watu wa kamera. Tena nyie mvokuwa hamna akili. Mkipigiwa tu simu na ile limama, mnakuja hivyo mbio mbio. Maana yake nini sasa?
Si unaelewa huko Mama Hadija amekiwasha.
Mmekiwasha kitu gani? Mmenikuta nimetulia zangu kimya. Nimeondoka nimeenda Mwanalumango, roho yote inampaparuka. Kila akikaa ana hamu na mimi. Kila akikaa naona Mama Hadija sijui yuko wapi, sijui nini leo kafanya nini, alikuwa na haha anioni. Sasa kasikia nimerudi tu kaingiza miguu yake ndani. Yaani kila siku anataka mimi niwe mtu wa matukio. Nimechoka jamani. Hey, msinichoshe.
Labda nikuulize swali Mama Hadija, ni kweli umechoka na haya matukio?
Nimechoka ndiye, kwa nini sikwambie kama nimechoka? Nimechoka.
Umechoka kabisa?
Nimechoka.
Kwa hiyo unaturuhusu sasa kuanzia leo na sisi tufunge mguu tusikanyage tena hapa.
Msije nyumbani kwangu, hebu pumzikeni na nyie mkae na familia zenu. Imekuwa nikikaa nikitaka nitulie na mwanangu tule hata bata kidogo, mmekuwa hao, hodi hao.
Umeona sasa?
Maana yake nini sasa?
Kwa hiyo umeturuhusu kabisa sisi tusirudi tena hapa.
Nikiwezekana hata sasa hivi muondoke.
Lakini ili tuweze kuacha kukanyaga hapa kwako, labda tuhakikishie kuwa wewe na haya matukio basi, kwa sababu sisi kazi yetu ni kurekodi haya matukio ambayo yanaendelea hapa kwako bana. Unaweza ukatuthibitishia kuwa haya mambo saizi umeachana nayo kabisa?
So nimeachana na maisha yangu. Kwa nini niachane na maisha yangu? Ina maana nife au?
Maisha yako yapi?
Nataka nife.
Kwa mfano Mama Hadija, labda nikuulize swali. Osam ni kijana mdogo sana. Hasani ni kijana mdogo sana. Juma ni kijana mdogo sana. Wamekuhusisha nao ukitoka nao kimapenzi, na ukiangalia wengine ni vijana ambao tayari walikuwa ni wame wa mwanao Hadija. Wapo ambao wamefunga naye kabisa hadi ndoa. Kwa mfano Juma alikuwa ni mme wa mwanao. Sasa hii kidogo wewe kwako wewe inakupa picha gani kuona unatembea na kijana ambaye ni mume wa mwanao na wewe unasema hayo ni maisha yangu, tutaacha kuja kweli hapa nyumbani?
Wewe unaona nini Juma kabisa? Mimi nitakuwa pungwani wa akili mpaka nitembee naye. Ina maana kabisa mimi najua huyu ni mkwe wangu. Nitatembea naye vipi? Ule ni upendo tu alionyesha kunifuata mimi mwanalumango, mama rudi, rudi nyumbani. Sasa yeye Mama Hadija yeye Mama Salama kinamuuma kitu gani hasa? Yeye paka kuja kunifuata nyumbani kwangu anakuja kumtafuta. Ina maana anakaa hapa Juma. Sasa anakaa huko na mke wake. Kwa hiyo mimi nisije familia kuja kusalimia familia yangu. Anachotaka kitu gani Masalama?
Lakini Mama Hadija lisemalo lipo, kama halipo laja. Sisi tunaweza tukaamini kuwa Juma yupo.
Sasa hatujui kwa Mama Salama pia naye ana imani kama hiyo, na ndio maana mama kutuleta hapa. Maana kuna kipindi ulikataa, lakini mwisho wa siku Juma alipatikana hapa kwako.
Wewe umemuona? Si mmeingia wote ndani? Tena na nyinyi mlivyokuwa na vierele mkaingia wote humu ndani. Mlimuona?
Hatujamuona sisi.
Sasa ilikuwa mna maana gani? Mnaposema bado mnang'ang'ania kama yupo humu ndani. Hayupo. Mama Salama mwenyewe kashushuka kaamua kuondoka zake.
Basi Mama Hadija, sisi tunazima kamera, lakini tunaomba utuambie ukweli. Tumezima kamera hili hatulirekodi. Ni kweli Juma yupo hapa nyumbani kwako?
Juma hata hayupo nyumbani kwangu hapa.
Wewe unavyohisi, Mama Salama amekukosea au yuko sahihi kama mzazi? Ukiacha habari ya ugomvi mlionao wewe na Mama Salama, unajua ninyi ni mahasimu. Tukiachana na habari ya ugomvi, Mama Salama kwa kile alichokitenda yuko sahihi au amekosea?
Mama Salama yeye anataka kuvutia kwake, na kama anataka kuvutia kwake, yeye anaona yule mkwe ni mkwe kwake yeye peke yake, sivyo? Wala watoto kila mtu kaolewa pale na kila mtu ana haki. Sasa anataka yeye Salama tu ndo akae naye huyo Juma. Kwa hiyo Hadija yeye hana haki. Na Hadija kazaa naye kabisa. Alikuwa anatakaje? Asije hata paka kumsalimia.
Kwa hiyo Juma toka ameachana na Salama na mwanao Hadija, amewahi kuja hapa nyumbani?
Yaani Juma hajawahi kufika. Toka mimi niko mwanaume wangu kuja kunifuata kule, mimi hapa hajafika. Nina siku ya pili ndio muone yule mama ananifuatilia. Nina siku ya pili. Anakuja kuniambia mimi Juma, Juma nimemweka wapi huyo Juma? Kwani ananifanyia hivi Masalama? Kwa nini aishi kutafuta watu wengine? Kwa nini asiende kwa watu wengine huko paka aje kwangu? Anatafuta kitu gani mimi yule mama? Yaani yule mama hajiheshimu hata. Sasa anamtaka yeye wewe Juma au? Hakuja kumfuata hapa nyumbani kwangu, anamtaka yeye.
Alihitaji amrudishe katika familia yake.
Kwenye familia yake gani?
Kwa mwanae, si unajua Salama anateseka kule, amemiss.
Familia yake nani? Mwanae nani? Huyo Salama kamisi mwanangu alivyokuwa anateseka paka anakonda anapata kifua ambacho hata kijulikani kifua cha aina gani. Nikihangaika hospitali akijulikani, huko kwa waganga pia kieleweki.
Lakini alishapona.
Kashapona sasa hivi kidogo yuko vizuri. Sasa yana kinachomuuma ni nini? Kuja kumtafuta Juma hapa nyumbani kwangu, mimi sitaki. Tena wewe tena asikakupigia simu. Akikupigia simu usijui tena kwa Mama Hadija, mwambie mimi sitaki kwenda kwa Mama Hadija. Mama Hadija akasema hataki.
Lakini Mama Hadija, kwa wewe unavyohisi, Mama Salama alikuwa anatakiwa kwenda kumtafuta Juma wapi tofauti na hapa kwako? Labda unaweza ukatupatia siri.
Juma ana kwao. Ana mamake mzazi, wala hajakufa. Sasa yeye kaja hapa kufuata nini? Si dawa wa simu anaonitafuta mimi yule mama. Ananitafuta yani jamani sijui hata nifanyeje. Sijui nikaongele kwenye tundu ya choo niseme Mama Salama usinitafute. Niache kama nilivyo na maisha yangu.
Lakini Mama Hadija, labda nikurudishe nyuma, tunafahamu kuwa wewe ulikuwa ni mtu fulani hivi ambaye hujawahi kukubali, ni mbabe, mkorofi, lakini kwa nini leo umekuwa mwepesi kiasi kile? Yaani tumeona Mama Salama amekusukuma kidogo tu ukawa mpole, ukamruhusu akaingia mpaka ndani, nje ya ndani ameingia mpaka chumbani, akaishia tena kukunadi bana, mbona chumba chenyewe kipo hivi, neti ipo hivi, feni imekaa hivi, TV chogo. Kwa nini lakini umekuwa mpole kiasi kile? Mimi nilijua ataishia kufikia sebleni na ataongea kwake na kuondoka. Kwa nini umekuwa mpole kiasi kile kumruhusu mtu kama yule anaingia chumbani kwako?
Kwa hiyo nadhani nimfanyeje pale? Nipigane naye?
So pigana, unaweza ukafunga hata mlango.
Naye alafu niende huko polisi nikalipe sijui.
Ungefunga mlango.
Ningefunga mlango. Siwezi kufunga mlango. Mjinga mpe cheo. Yeye kataka kuingia ndani kwangu atafuta anachokitaka. Mungu kamuumbua. Kaumbuka, shuka, kaondoka, sura imemshuka tafikiri piritoni. Kamkuta yule Juma anamtafuta. Katafuta kusini na mashariki paka eti Juma anakaa kwenye sufuria. Hivi yule mama ana akili timamu lakini jamani. Anakaje kwenye Juma anakaa kwenye sufuria? Katafuta paka yani kaishiwa, kaingia ndani kaehiwa, kashangaa. Huyo Juma anamtafuta hata hayupo humu ndani.
Kama akamtafuta mpaka kwenye friji.
Yaani jamani Juma anakaa kwenye friji upunguni.
Uvunguni.
Paka kaona umeme kaumekatika nyumbani kwangu. Yaani yule mama
Au ulikata umeme kwa makusudi? Maana ninyi bana sio watu wazuri sana.
watu wazuri kivipi yani nimeukata mimi na midole mirefu.
Giza mpaka tulishindwa kurekodi chochote pale ndani.
Kwa hiyo mlikuwa mna kazi ya kurekodi. Na Mungu kaalani.